Wangu ambaye kama kawaida tumekuwa tukuletea magwiji wa soka, wachezaji waliovuma miaka kadha iliyopita, takriban miaka 10 kurudi nyuma huko, waliotikisa katika anga ya soka ya Tanzania. Na leo hii Sports AM awamu ya kwanza tumemfichua Anko Thom, mmoja kati ya mawinga machachari kuwahi kutokea katika soka ya Tanzania, Thomas Kipese au Anko Thom. Anko Thom, karibu Anko Thom katika studio za Azam Sports 2.
Naam. Asante sana.
Kwako hii ni mara ya kwanza kufika hapa.
Ni kweli,
Umejificha sana bwana, biashara za madini zimekaa vizuri sana naona.
sio kweli, tupo tunahangaika na maisha.
Sasa uko Mererani tangu umemaliza Palso, nasikia uko Mererani unapiga biashara za madini, tunaambiwa Anko Thom sasa hivi bwana tajiri mkubwa sana, bilionea, anachezea pesa tu.
Sio kweli, maneno tu ya watu, sio kweli.
Tupeane maisha ndugu yangu. Hauko Arusha tena?
Eh?
Arusha haupo tena?
Sipo tena, nipo Dar es Salaam.
Upo wapi sasa hivi? Dar es Salaam.
Yeah.
Lakini mambo yako naona mazuri.
Kawaida tu, kawaida nafanya,
Uko vizuri. Mazoezi bado unafanya? Okay, vizuri sana Anko Thom. Anko Thom, mara ya mwisho umecheza mpira wa ushindani ilikuwa lini?
ndio. Mara mwisho mpira wa upinzani nilimalizia Person ya Arusha, wakati tulienda kuipandisha timu ya Askofu, manake imehangaika hangaika miaka mingi ilikuwa ipandi, ndio akatuchukua Wakongo wakati ule Kajumulo soka ilipokufa. Manake baada ya kuipandisha Kajumulo tukawa tumecheza Premier. Basi baada baadhi ya viongozi wa kuendana naye vizuri alivyokuwa anataka yeye, basi akaamua timu kuiuza, ndio tukawa tumemalizia.
Na ilikuwa ni mwaka gani wakati unacheza Palson ya Arusha?
Iye Person ilikuwa baada kutoka Botswana, ilikuwa 99 hiyo.
Mwaka 99 ndio namaliza mpira wako.
Yani ndo natoka Botswana na kuja kukutana na Kajumulo soka 2000 hiyo.
Sawa sawa.
Baada ya kutoka 2000 hiyo ndo nani Kajumulo alivyoivunja timu hiyo, ndo kwenda Person ya Arusha kuipandisha.
Sawa sawa. Na tangu mwaka 2000 mpaka leo 2018 ni miaka 18 bila shaka.
Nafika
Ni umri wa mtu mzima. Ndio wale mashabiki tunaowaona wengi wamejazana pale uwanja wa Taifa, Simba oye, Simba oye, Simba oye. Ukimuuliza Anko Thom ni nani hamjui, lakini ni mchezaji ambaye aliwika miongo miwili tu iliyopita katika soka ya Tanzania.
wengi wao hatufahamu kweli.
Hivyo basi itakuwa vema Anko Thom, kwa muktasari ukitupa historia yako ya kimpira kuanzia ulipozaliwa, ulipopita pita mpaka ukafikia kucheza timu yako ya mwisho na kutundika daluga. Kwa muktasari.
Mimi mpira nilianzia kwanza, kipaji changu kilianza kuonekana shule ya Karume, tulikuwa tunacheza UMISETA. Nadhani na kipaji changu kuna mwalimu alianza kukiona, alikuwa anaitwa Sile Said Mzirai, wakati huo akiwa anasimamia riadha. Mashindano hayo ya shule ya UMISHUNTA yalifanyika Arusha. Kwa wakati huo kocha Mzirai marehemu alikuwa yeye ni akisimamia upande wa riadha. Ndipo alipokuwa ananiona mimi wakati wa UMISETA, mpaka ilivyofikia tunakuja kwenye mashindano haya nani, tulipokutana Dar es Salaam nikiwa Yanga, nadhani hakuwa na shaka na mimi kwa sababu alikuwa ananifahamu vizuri tangu huko UMISETA. Lakini wengi walikuwa wanamshangaa Mzirai kwa kunipa kipaumbele sana kwenye upande wa timu ya Yanga. Wakati tulivyokutana naye hiyo 90, miaka ya 90.
Uliingia Yanga mwaka gani?
Mimi niliingia Yanga 90, 91 na 92.
Kwa uliingia mwaka 90 ukadumu mpaka 92. Na uliingia Yanga ukitokea timu gani Anko Thom?
Mimi nilitokea Print Park.
Print Park. Hii Print Park ilikuwa ni timu ya kiwanda cha uchapishaji wa magazeti.
Ya ilikuwa inachapisha magazeti ya Daily News, Daily News, Uhuru na Mzalendo wakati ule.
Okay. Na wakati unaingia ukitokea Print Park, Print Park ulikuwa wewe mwajiriwa pale ama ulikuwa unachukua unasema watoto mjini ndondo tu?
Kwa sababu nilivyoingia Print Park nilitokea timu moja kwanza, Flamingo ya Mwananyamala.
Flamingo ya Mwananyamala.
Nikawa nimecheza msimu mmoja Flamingo, Baada ya kutoka Flamingo msimu mmoja, kwa sababu kila sehemu mimi nilikuwa sichezi miaka miwili kutokana na uwezo wangu ulikuwa unaonekana mkubwa. Kwa hiyo kila sehemu nikitua mwaka mmoja, wa pili nachukuliwa na timu nyingine. Ndio maana nilicheza mwaka mmoja Flamingo, huo huo nikaonekana na Print Park, nikachukuliwa mwaka mmoja. Nikaa nimeajiriwa kabisa upande wa store. Nimetoka Print Park msimu huo huo mmoja nikachukuliwa na Yanga moja kwa moja.
Sasa Yanga wao walikuwa na wapi mpaka wanakuchukua?
Yanga waliniona, kulikuwa na viongozi pale ofisini kwetu Print Park.
Print Park.
Mzee mmoja alikuwa anaitwa Bana Basimalo. Kwenye mambo ya michezo alikuwa anamuita mzee Kamba Ulaya. Shamuona kwenye mambo ya michezo yetu ya kuigiza. Yule mzee alikuwa ni Yanga sana. Kwa hiyo baada ya kucheza ile ligi ya daraja la kwanza Print Park, yule mzee akawa ananifuatilia, ananiona kwa sababu yuko kazini. Kwa tumeenda kwenye kituo mashindano ya nani wanahitaji sasa hivi yamefutwa, ya mashirika ya huwa Shimiwi.
Shimiwi.
Kwa baada ya kuniona akaenda kwa viongozi wa Yanga akawaambia, bwana, kuna mtoto mmoja winga hatari sana. Naomba. Akamfuata kiongozi wakati ule anaitwa Peterson. Akamwambia kuna mtoto mmoja mbaya sana.
Katibu, alikuwa katibu mmoja machachari sana Yanga.
Alikuwa katibu mkuu Peterson marehemu sasa hivi. Kwa hiyo alipoenda akamwambia, bwana, mtoto naomba mfuatilie, mbaya sana, winga hatari sana. Lakini wanaenda kwenye mashindano Shimuta Tabora, naomba mtume mtu amfuatilie huyu mtoto. Kweli mimi sina hili wala lile, kuna mtu akawa ametumwa kwenda kunifuatilia mimi uwezo wangu. Kwa hiyo yule mtu kwenye maana ilikuwa vituo Tabora, Morogoro, ilikuwa vituo viwili. Kule zinatoka timu mbili, kutoka kule zinakuja fainali Morogoro. Wakati ule Morogoro kulikuwa Leli wanacheza premium wakina Fikiri Magoso, kina David Miambo, lakini wako kwenye mashirika ya Shimuta wanapeleka timu. Basi yule mzee kunifuatilia kama mechi tatu tu kule nani Tabora. Yani maana tulipita Print Park. Akasema mimi sina haja tena ya kumfuatilia Morogoro. Huyu mtoto 100 kwa 100. Yule kiongozi mimi sina habari wala nini. Yule mzee akatoka akarudi Dar es Salaam moja kwa moja. Akasema yule mtoto ni hatari sana kiongozi, yani hakuna mjadala, huyu moja kwa moja yani anapita.
Anapita.
Kwa hiyo mimi sina habari wala nini. Baada ya kumaliza yale mashindano tukaenda nani Morogoro finali, tukarudi Dar es Salaam. Narudi Dar es Salaam kazini, viongozi moja kwa moja wa Yanga wakanifuata pale kazini. Kwambia bwana, unaitwa na viongozi wa Yanga, unatakiwa usajiliwe Yanga. Kutokana na umri wangu sikuamini, nikaona kama ni picha za kuigiza. Bwana ako serious, bwana Yanga wanakutaka serious, unaitwa na viongozi. Wakati ule viongozi ilikuwa pale pale kuna ofisi club ya Yanga. Kweli nikaambia
Mpaka leo, mpaka leo. Mpaka leo ipo. Wewe tangu ulivyoondoka pale ukurudi tena.
paka leo ipo Yanga.
Hata kutembea. Endelea
Kutembea tulikuwa tunatembea, lakini miaka sasa hivi kidogo imekuwa utata.
Ofisi basi ipo sasa hivi anakaa Mkwasa, sio Peter Hassan marehemu, Mungu amrehemu.
Okay. Basi tukafika pale nikaitwa, nikakuta viongozi, bwana sisi tunakuhitaji, tunataka usajili. Nikamwambia bwana mimi nafanya kazi. Kwa hiyo ajira yangu itakuwaje? Basi wakaniambia bwana ajira usiwe na wasiwasi, tutakupa ajira. Lakini unajua wakati ule viongozi wetu wa mpira. Basi nikamwambia haina tatizo. Kaenda wafuate taratibu zote. Kweli wakaniambia watanitafutia kazi, nisema utoto tena na ile klabu kubwa, nikaona wacha nende nikacheze mpira mbele, lengo langu mimi ni mpira. Basi nikasajiliwa kweli. Wakati nasajiliwa pale nyumbani wakawa majina yanatoka, kwa sababu wakati ule ilikuwa fomu nyingi sana, kulikuwa na ubabaifu sana kwenye mambo ya mpira wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo fomu unaweza kusajiliwa watu hata 50 au 60, lakini mwisho wa yote inakuja kutangazwa usajili unakuta haumo. Kwa hiyo familia watu wakawa wanalisikia jina langu, mimi mwenyewe nikawa sijiamini, nikawa nakataa. Bwana tunasikia umesajiliwa, nganaambia sio Kipese mimi.
Kikosi cha Yanga msimu ujao ni hawa wafuatao. Mawinga ni pamoja na Thomas Kipese.
Sawa sawa kabisa.
Ilikuwaje?
Mimi mwenyewe nikawa siamini kwa sababu nilikuwa naambia kuna fomu za ubabaifu, mwishoni wanakuja wanakata, wanabaki wale wachezaji wao wanao nani.
Cream.
Kwa zile fomu za kwanza zinakuwa wachezaji wengi tu wanapewa. Basi mimi nikaa imani hiyo kwa kweli, paka kila ukitaja mimi natajwa. Lakini nikiulizwa kwenye familia naambia sio mimi, jina tu labda limefanana, kwa sababu najua kabisa mwisho wa yote Mimi jina langu litakatwa. Kwa hiyo nilikuwa sijiamini kutokana na klabu kubwa kweli nasajiliwa na Yanga. Wachezaji wengi wakina Kenneth Mkapa, wakina Godwin Aswile, wakina Sadi Flazaro, wachezaji nguli kweli, mimi naenda kucheza wapi?
Sani Flazaro na Makumbi Juma ulimkuta pale. Makumbi ulimkuta pia.
Makumbi, Abidi Mziba, Asman Juma Chama, Juma Pondamali, wote hao mafaza. Kasema mimi naenda kucheza wapi pale? Wakati ule winga alikuwa John Alex Luena, ndo alikuwa amekamata nani winga.
Luena,
Basi nikaa na ficha ficha, mwisho ndo inakuja kutangaza sasa usajili unafungwa rasmi. Natajwa na mimi nimo. Ndo pale sasa nikafunguka akasema bwana ni mimi ndo nimesajiliwa.
Uncle Tom.
Basi ndivyo ilivyokuwa story hiyo.
Na mwisho wa siku John Alex Luena akarudisha namba 2, ukasogezwa mbele.
Ni mambo ya mpira kwa sababu mwalimu alivyokuja ndio ilivyokuwa hivyo, kaonekana uwezo wangu mkubwa na imudu, kwa sababu yeye alikuwa sio winga rasmi, kwa sababu alikuwa anatumia mguu wa kulia.
Ndio hivyo ilivyo.
Sasa mimi nilikuwa natumia pure ni left winger mwenyewe kabisa mguu wangu, kwa sababu wakati ule winga sana alikuwa anategemea sana ni mguu wa kushoto. Akiwa namba 11 ni kweli pure 11.
Katika kipindi cha mwaka 1990 mpaka 1992 ukiwa Dar es Salaam Young Africans, una kumbukumbu zipi za kimafanikio, kumbukumbu nzuri pale Yanga?
Yanga kumbukumbu zilikuwa nzuri. Nilipata bahati ya kupata kiwanja nikiwa Yanga, na mpaka sasa hivi ndio nilipata kibanda hicho nachoishi sasa hivi, lakini kiwanja
Mburahati huko na wapangaji wapo, na wapangaji unao, baba mwenye nyumba una kero wewe.
mimi naishi mwenyewe family, siishi na wapanga kwa sababu nyumba yenyewe ndogo.
Haya, tuendelee.
Kwa hiyo nilipata mafanikio ya kiwanja nikiwa Yanga na mambo mengine tu. Niliwahi kupata gari vile vile, lakini gari zile
Sawa sawa. Yanga huko.
Yanga nilikuwaga na gari ndogo wakati ule zilikuwa inaitwa Renault ile Corolla, Corolla zile za mwanzo kabisa kuaga nayo.
Kumbe ile Corolla sio kama anyway, tutafika huko baadaye. Naam, mafanikio ya pesa hayakuwa mabaya, Yanga ulizipata za kutosha. Na uwanjani mataji, labda mechi unayokumbuka ulicheza vizuri sana ilikupa umaarufu mkubwa ipi?
Wakati mimi nilianza kutoka rasmi Simba na Yanga. Simba na Yanga wakati ule 91 kwenda 92 ndo tunawafunga Simba goli 3-1. Pale ndo nilipoanza kucharuka na nilipoonekana kweli winga hatari, na ndo nilipopewa jina Anko Thom. Nadhani mpaka leo pamoja ni mpenzi wa Simba na nimechezea Simba miaka mingi kuliko Yanga, lakini hilo jina Simba hawajawahi kulifuta mpaka leo, naona nazeeka nalo nikiwa Yanga.
Na machachari yako ulikuwa unakutana na nani Simba siku hiyo katika ile frank upande uliokuwa unateleza kule?
Alikuwa mtu mmoja pande la mtu ilikuwa inaitwa Mavumbi Omari.
Mavumbi Omari.
Ndio nilikuwa napambana naye wakati wa 3-1 hiyo.
Na hicho kilikuwa kipigo cha kulipa kisasi baada ya Mavumbi huyo huyo kuwatengeneza Yanga kwenye mechi ya kwanza 1-0, anatenga, anapiga, inaingia moja kwa moja.
Mmoja ndio mechi ya pili tunawapiga 3-1.
Ndio kipigo ambacho kiitwa KLM.
KLM alikiita marehemu Mzirai. Aliita KLM, Kipese, Lazaro na Makumbi.
Makumbi ambao ndo wafungaji wa magoli.
Wafungaji wa magoli, Makumbi alifunga goli la kwanza, mimi nilifunga goli la pili baada ya kupiga penati Gaga, ikagonga mwamba, ikapigwa counter attack, ndio mimi nafunga goli la pili. Goli la tatu akafunga Sanfu Lazaro.
Na goli lao, goli lenu alifunga nani?
Goli lao letu sisi si ndio Yanga?
Goli lenu. Goli lenu timu yako.
Timu yangu gani?
Goli la Simba alifunga nani?
Goli la Simba nakumbuka alifunga Mavumbi kwa faulu, kitu kama hicho.
Sawa Uncle Tom. Mwisho wa siku, pamoja na mafanikio yote, kushinda mataji, kupata fedha, magari, mpaka ukanunua na kiwanja, unaondoka Yanga. Ilikuwaje ukaondoka Yanga?
Yanga kwa kweli watu wengi hawajui history, lakini Yanga mimi niliondoka sio kama nilikuwa na mapenzi ya Simba. Lakini Yanga nilitoka kimaisha. Kutoka Yanga kwenda Simba haikuwa kwamba nilikuwa mpenzi wa Simba, no. Mimi niliondoka kutokana na maisha. Wakati ule tulikuwa tunasajiliwa tofauti na sasa hivi. Wakati ule mnasajiliwa make walivyotufanya sisi, kwa sababu walituchukua kwenye kombe la Muungano Zanzibar.
Jinsi walivyotusajili sisi Yanga. Wakachukua wachezaji wote, viongozi wote, wakina Gulamali, wakina Lamesh Patwa, viongozi wote unawajua wewe wa Yanga kipindi kile. Tukawa tumeenda Zanzibar. Hawakuacha hata mchezaji mmoja Dar es Salaam. Wakasema kwamba sisi wachezaji wote tumewachukua na wachezaji wote hatuache hata mchezaji mmoja. Kwa hiyo tukawa tumekwenda, tulikuwa tunafikia ile hoteli. Kwa hiyo kabla ya mashindano yale kuanza, viongozi wakawa na kikao kwamba kumbe kile kikao tukawa tumeitwa wachezaji wote na viongozi mbele. Kwa hiyo tukawa kumbe pale viongozi wakawa na fomu kwamba wanatusajili kwa staili hiyo. Kwa hiyo wote pale, nani pale atasema kwamba akatae kusajili? Kwa walivyotufanya. Kwa hiyo kaa tumekaa tunasajiliwa, anaitwa kaanza wale ma key players, kina Issa Asmani, kina China. Sasa unaona mafaza wale wanasaini, wewe bwana mdogo utakweli utagoma, ni ngumu.
Wewe kwa nini usisaini?
Lakini huku na malengo yako kwamba kuna mambo fulani kama hivyo, wakati huo na kiwanja kilikuwa kinahitaji nijenge.
Kijengwe
Basi tukawa tumesajiliwa kwa mkumbo huo wote pale, hamna aliyokataa. Kwa hiyo kama matatizo yako ukirudi Dar es Salaam utakwenda yatatatuliwa.
yatatatuliwa.
Baada ya pale, kwa sababu sisi ilikuwa tukimaliza ligi tu tukisharudi samani tena hatuna, kwa sababu tulikuwa hatuna mishahara. Sisi tunategemea gate collection, au kama mchezaji unacheza vizuri ndio utapita pita ofisini kwa viongozi, kwa sababu mchezaji mzuri taenda kulia shida zako utasaidiwa. Lakini kwa wale waliokuwa hawana jina walikuwa wanapata tabu sana, kwa sababu kisha isha ligi samani una unatamani hata kesho ligi ianze tena ili uendelee kupata hela, tofauti na wenzetu wa sasa hivi.
Okay, mwisho wa siku wewe ulisaini?
Mimi tulisaini yote, tulisaini kweli.
Msimu wa mwaka msimu wa ngapi huo?
Huo ndio ilikuwa inaenda 90, hiyo ni 92 kwenda 93. Kwa hiyo ina maana ilikuwa na saini ya 93 sasa. Kwa tumesaini tukarudi yote, mashindano yamemalizika. Kurudi Dar es Salaam tumekaa tena, kila mtu na shughuli yake, mwenye shughuli zake mtaani, mwenye wapi, ya maisha yamekuwa magumu. Kila ukiingia huku viongozi wameingia huku, wametokea huku. Basi ligi ishamalizika. Simba ndo akaibuka, mimi niko mtaani tu. Kaja mtu mmoja anaitwa katibu marehemu sasa hivi Priva Mtema wakati ule, pamoja na mtu mmoja alikuwa askari mkubwa anaitwa Paulo Ntobi, sasa hivi kastaafu nadhani. Wakawa wamekuja, mimi naishi sehemu moja inaitwa Matombo, nilikuwa nimepanga wakati ule Mwembe Chai kwa Sheai, na kwetu wazazi Mwembe Chai. Kwa hiyo kaja gari pale Benz Mercedes, Priva Mtema pamoja na nani na Paulo Ntobi. Kwa hiyo amenifuata mimi kwamba ameambia bwana huyu
Si mchezo. Uliletewa benzi na maofisa wa jeshi la polisi, Anko Tom, wewe mtu hatari ehe.
Huyo Priva Mtema ndio alikuwa kwenye gari pamoja na au Priva Mtema katibu na huyo nani Paulo Ntobi. Kumbe ndani ya gari wana fomu tayari, kwa amenifuata kwa lengo la kunisajili. Basi walipofika nyumbani wakaeleka, akachukuliwa mtoto akanileta kule niko panga mimi. Kweli mimi niko ndani nimepumzika, naambia bwana kuna wageni. Natoka nje nakuta Mercedes Benz pale, kaambia unaitwa, mdogo wangu alikuja mpaka pale napoishi nimepanga. Basi akaja nani pale ndani, nikatoka nje, kakuta unaitwa kwenye gari, kafunguliwa mlango, ingia kwenye gari. Mimi naitwa Priva Mtema, na namjua jua, namuona kwenye vyombo vya habari, na yule akajitambulisha kwamba sisi bwana tumeambiwa wewe ni mwenzetu na tunapenda sana Simba, tuna historia yako, familia yako yote Simba. Kwa hiyo sisi tumekufuata, tunataka tukusajili, tueleze matatizo yako nini.
Uje nyumbani.
Yanga wamesajili, mimi nikaruka futi 80. Naona kabisa mpunga huu hapa, afu na njaa balaa.
Unaona mpunga umekuja na fomu afu na benzi.
Kaambia Yanga sijasajili.
Huko huko.
Kaambia tutajua mbele. Kaambia Yanga una uhakika? Kaambia mimi sijasajili. Sasa sisi nataka tukusajili, unataka nini? Kaambia bwana, mimi lengo langu nina kiwanja. Nachotaka
Kipandishe mjengo.
nipandishe mjengo. Kaambia haina tatizo. Kwa uko tayari? Kaambia niko tayari. Wakatoka kwenye gari tukaingia kwako hapa, wakaingia mpaka chumbani kwangu. Fomu zikatolewa, kapigishwa nani saini pale.
Dole gumba, mtu mmoja huyo Priva Mtema naona alikuja kwa shughuli, maana ile dole gumba alikuwa ananishika yeye sasa. Yaani analikandamiza
Na alikuwa na mkono jamaa.
lisiwe la uongo yani. Kwa hiyo kana kila kikandamiza kwenye nani, anakandamiza yeye, yani anasisitizia yani.
Naye anakukandamiza dole lako lile.
Basi tulipomaliza nakumbuka pale pale nilipewa 300,000 ya Kitanzania.
300,000 mwaka gani hiyo?
Hiyo 92 kwenda 93.
92, 93.
Pale pale kwenye gari nikamwambia bwana, hii kwanza ya matumizi, alafu tu mwambie
Unanua wakati huo pale Kariakoo unanunua mtaa mzima 300,000. Wewe ulifanya nini hizo hela?
si ndio mambo ya ujenzi tena. Ndio nilikuwa naenda kwenye mambo ya ujenzi.
Na mambo yako yale mengine kidogo. Tuendelee ujenzi, ujenzi.
Basi ikabidi nikaambia bwana, kakako yuko wapi? Ikabidi mwambie kesho uje na kakako ofisini. Kesho yake nikaenda ofisini kwa Priva Mtema na kakaangu, kaambia moja kwa moja unatakiwa wiki ijayo mnaenda kambini. Kwa hiyo mwachie maagizo kakako. Kwa hiyo baba zangu, kuna mwanachama mmoja alikuwa ananipenda sana wa Simba. Nadhani alitangulia mbele yake wakati mimi nasajili Simba, akuniona nikicheza. Alikuwa na matofali Mbagala kama matofali 3000. Kwa akapewa, akaambia Priva Mtema, mimi nitatoa kwa matofali haya kwa sababu ya mtoto kuna nini kusajiliwa Simba. Kwa hiyo nitatoa mimi haya matofali kwa bei rahisi, akawa amemuuzia yule katibu matofali 3000. Kwa wakati mimi naenda kambini Simba, matofali yule bla zangu ndo akawa anabeba anashusha site.
Ameachukua ameenda site.
Ndo taratibu zilivyokuwa hizo. Basi tukawa tunasikilizia.
Ukawa mchezaji wa Simba. Na Simba ulidumu kati ya mwaka gani? 93 hadi Simba uliingia 94.
Simba nimeingia 93, lakini 93 hatukucheza ligi. Yanga baadaye ndo akaleta complain, tukawa tume double sign sasa. Mimi, Godwin Aswile, Kenneth Mkapa na Mohamed Mwameja. Kwa hiyo tukawa
Yanga waliwasaini wachezaji wa Simba kutaka kuwakomboa wachezaji wao waliowataka. Kenny Mkapa mmoja wao.
Ken alisaini ile Simba, Mwameja alisaini Yanga, na mimi na Aswile tulisaini Simba. Kwa hiyo likawa zogo hapo. Hatua ya mwisho tukawa tunatakiwa tufungiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Rais Mwinyi wakati ule, ndio zogo lile ilibidi aliingilie kwa sababu wachezaji tulikuwa wengi walikuwa national team. Sema endapo tukiwafungia na maana kama tutanani asili timu ya taifa hivi na hivi, wakati ule ilikuwa kidogo kuna nani fulani.
Ni siasa siasa.
Kwa hiyo tukaamuliwa sisi turudi, kila mtu arudi kwenye timu yake. Wakati ule tunataka kurudi kwenye timu zetu, Yanga wameweka kikao kwamba tukirudi si tufungiwe mwaka mzima. Habari hizo tukawa tumezipata kwa mtu mmoja anaitwa Patwa marehemu sasa hivi, Ramesh Patwa alikuwa Yanga. Walikuwa wamekaa kikao tufungie. Aswile akawa amepata habari zile, akaambia bwana, kama Simba wana msimamo watawatunza nyinyi, endeleeni kukaa Simba, lakini mkiruhusiwa kurudi huku mmeisha.
Mmeisha.
Aswile wakati ule ni mkubwa kwangu, mimi mdogo, ndo akaambia bwana mdogo, tubaki tukamae Simba kwa sababu wanaonekana wana msaada na sisi, wamesema watatusaidia, watatutunza ligi msimu mzima na tutapata maslahi yetu kama kawaida.
Tukomae na maisha huko.
Basi sisi ikabidi tubonye Simba. Ndio story.
Kwa hiyo ulianza kucheza mwaka 94
93 hiyo. Kwa hiyo 93 mimi sikucheza ligi, ila ni tukakutana na kombe la CAF.
ndio ulicheza.
Kwa hiyo kwanza tulienda Afrika Mashariki, walichukua Yanga Uganda.
Uganda.
Ile si tulienda, lakini Yanga walituwekea ugumu tusicheze, ni wachezaji wao.
Ngumu msicheze.
Kweli wakafanikiwa. Ilivyokuja Simba wanaingia kombe la CAF, Yanga wakapeleka tena kule. Kule ndo wakadunda, wakaambia hayo mambo yenu ya Kitanzania huko huko, hawa ruhusa.
Huko huko? Huko kafu.
Si ndo tukaanza kucheza kombe la CAF. Lakini ligi hatuchezi 93.
Na huko pia ukapata gari nyingine huko Kororo.
Ndio tukapata Corolla zile baada ya kukosa kia.
Kwa babu, sasa hivi una teksi ngapi Dar es Salaam? Una teksi ngapi Dar es Salaam? Ile ya Yanga na hii ya huku na zile za mipango yako na za kule Arusha kwa askofu.
Ya Yanga wa Yanga wakati ule wa Yanga isha nani?
Ndio maana shavu limekaa vizuri Anko Thom.
Wa Yanga wakati ule isha nani tena hiyo? Ilikuwa ishakwisha.
Aha.
Maana ni miaka
Na Simba ulishinda mataji mangapi kwa haraka haraka? Muda na wenyewe unaelekea kutupa mkono sasa.
Simba. Simba kwa ubingwa kama mara mbili hivi, kitu kama hicho.
Ikiwemo na Afrika Mashariki na Kati.
Afrika Mashariki na Kati, Simba
Mkaingia fainali kombe la CAF.
kombe la CAF, kwa sababu si tulikuta mechi moja imechezwa wakati huo Yanga anatuwekea ugumu.
Simba na Ferroviário. Kwa hiyo hatukucheza mechi ya kwanza.
Lakini nyingine mlicheza na timu ikafika fainali.
Hivyo toka ile tulizosalia zote tulicheza.
Na katika ligi mmechukua ubingwa wa bara, ubingwa wa muungano na ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati pia hapa mwaka 90 na ngapi na tano, au kushaondoka Simba upo?
Nipo mimi nimetoka Simba 97. 97.
Ndio kaenda Botswana.
Na naondoka Simba sio kama niliachwa. Simba hali ilikuwa mbaya.
Ile ya kujiangusha angusha.
Yaani kama unavyoiona kwa wenzetu. Hali ilikuwa mbaya, ndio mimi nakimbia naenda Botswana.
Uncle Tom, timu ya taifa umecheza?
Nimecheza cheza kaka kuona, nimecheza kubwa hii.
Ndio. Okay. Na timu ya taifa ndo nyinyi kaka kuona ambao mlifika fainali ya mwaka 92 kombe la Challenge Mwanza.
Mwanzo ndio.
Na Botswana timu gani ulichezea kule?
Extension Gunners.
Okay. Miaka mingapi umekaa?
Kule nilikaa mwaka mmoja ndio nikaa narudi huku sasa kuja kuchukua familia, ndio nakutana na Kajumulo. Kajumulo yuko vizuri.
Na kwenyewe ukasaini zile dola ngapi sijui zile.
Kabidi mi tena Botswana niache ni saini Kajumulo. So wakati wa kina John Mwansasu ndio
Hivi ukichukua karatasi ukaanza kuandika ya za mpira ulizokuwa unapata kuanzia za ndondo ndio ukiitwa mpaka Palson, kama shilingi ngapi umekusanya kwenye mpira?
yani hesabu yote ilikuwa ile ilikuwa 200,000.
Sawa. Okay, na ulivyorudi kutoka Botswana ukacheza Kajumulo World Soccer, mlienda Brazil nakumbuka, mlipata kozi ya ukocha Brazil, ulikwenda?
Ndio tukakutana na Kajumulo hiyo. Tulikuwepo.
Na kozi ya ukocha ile walisoma wachezaji wote nafikiri, sijui na wewe ulisoma.
Yani ya Brazil. Wote tulikuwepo kule na kina John Mwansasu, akina Madaraka, kina China.
Mwasasu yes alikuwa kwa mpango mwingine tofauti na wa timu. Mwasasu alikuwa mchezaji wa Yanga tu.
Nani?
John Jacob Kajumulo hakucheza yeye.
Nani?
John Mwansasu Kajumulo alicheza kucheza.
Kajumulo alicheza.
Kumbukumbu zangu hazinipi kama alicheza. Najua alimchukua Mwansasu na Salvatore Edward kwa ajili ya kwenda kuwatafutia timu Marekani.
Si baada hapo tulikutana nao Brazil.
Ni yeye na nakumbuka Kaliongana.
Tulikutana nao Brazil.
Aha, okay. Sawa. Uncle Tom, ulivyoenda Palson maisha yalikuwaje?
Yeah.
Na sio ulikuwa rafiki mkubwa sana wa askofu. Hadi nasikia mabegi yake yale ulikuwa unamshikia wewe.
Si kweli nafasi hiyo alikuwa na mtu mmoja Robert Damian.
Robert Damian ndiye alikuwa anashika nziwa.
Ndio alikuwa karibu na askofu, kwa sababu mazingira aliyokuwa anazungumza na hali halisi tuliyoikuta kule, mimi nadhani na kiongozi mmoja sasa hivi yuko TFF anajua, tulikuwa mimi na Wilfred Kidao tuliamua kubeba mabegi yetu kuondoka kwa hali iliyokuta.
Kidau.
Lakini ukisikia akija Simba anawapa mamilioni ya pesa, lakini timu yake sisi mbaya. Tukaona maisha huku bora sisi turudi mjini.
Sawa sawa. Uncle Tom, muda unatupa mkono na dakika moja ya kujaribu kumaliza section hii ya kwanza ya Sports AM. Una historia pana, una historia pana na nzuri yenye kuvutia ambayo tungehitaji kupata muda zaidi wapenzi na mashabiki wa Simba na Yanga na wa mpira kwa ujumla wajue zaidi kuhusu Uncle Tom. Kwa sasa ni mfanyabiashara huko Dar es Salaam bila shaka, sivyo? Na hebu niambie kitu kimoja, ulipokuwa Simba nako ulifanikiwa kuzitikisa nyavu za Yanga?
Niliwafunga Yanga Arusha na mechi hiyo, lakini ilikuwa 4-4.
Katika mechi ipi hiyo? Ilikuwa nini ile Arusha? Sawa sawa.
Niliwafunga goli la faulo. Kipa wakati huo alikuwa Joseph Katuba.
Sawa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama marehemu Said Mwamba Kizota, ukiwa Simba umeifunga Yanga na ulipokuwa Yanga uliifunga Simba. Mwisho wa siku sasa nataka uniambie ukweli kabisa. Uliniambia ulipokuwa unaondoka Yanga haimaanishi ulikuwa mpenzi wa Simba.
Ni kweli.
Yaani ungeweza kubaki Yanga, lakini tukizungumza timu yangu Simba. Sasa hebu zungumza ukweli. Hakuna kitanzi hapa. Hauwezi kuhukumiwa kwa kueleza mapenzi yako. Wewe ni mpenzi wa timu gani kwa sasa?
Mimi wala sipekeshi nacho wala nini. Mimi ni Simba ya kulia.
Kuna mtu unamwangalia kama unamuogopa hivi huku. Unasema wewe timu gani?
Yaani bila kupekesa macho, mimi Simba ya kulia.
Simba ya kulia.
Yaani ya kulia, yaani napenda Simba sipati picha. Na naipenda Simba sio wakati nacheza mpira. Mimi 73 nakumbuka Simba inafungwa goli 3 huo Mario Seni nani.
73 83.
83, kitu kama hicho, ilikuwa goli 3 Omar Hussein na wachezaji kama Simba alifungwa 3.
83. 83 hiyo. 73 wewe ulikuwa na miaka mingapi? Ulikuwa ushazaliwa 73?
Nimezaliwa mimi nimezaliwa 67.
67. Mkongwe.
73 katika kumbukumbu zangu.
Hiyo mechi 83 unayoisema ya Omar Hussein wakati huo Kiga nitakapo.
Ilikuwa 83. Yaani Kiga ni Omar Hussein wakati ule kwa kwenye moto kweli kweli. Hii anatambuka sasa hivi wanasema sijui Okocha.
Sawa, Anko Tom una historia nzuri sana kwa kweli, lakini na muda nao unatupa mkono, lazima tuwe tuna nidhamu ya muda. Salim Ustazi, Salim, tupeleke kwenye mapumziko, tukirudi tutaingia kwenye awamu ya pili ya Sports AM. Naitwa Mahmud Bin Zubeiry, nilikuwa na Uncle Tom Thomas Kipese, winga tele za enzi zake katika klabu za Simba, Yanga, Palson na huko Botswana. Twende kwenye mapumziko. Awamu ya pili, Mahmud Zuberi almaarufu Bin Zubeiry ndo nipo hapa tayari kabisa kwanza kwa kukuletea habari mbalimbali za kimichezo zilizojiri kuanzia jioni ya jana usiku hadi asubuhi hii ya leo. Kipindi ni Sports AM na sasa tupo katika awamu ya pili, awamu ya habari zilizojiri kwenye anga za kimichezo usiku wa kuamkia leo. Tunaanza na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea leo kwa michezo miwili, Singida United wakiwa wenyeji wa Njombe Mji FC uwanja wa Namfua, wakati Tanzania Prison watakuwa wenyeji wa Lipuli uwanja wa Sokoine mjini Mbeya. Hiyo ni baada ya jana timu ya Ruvu Shooting kugawana pointi na Mwadui FC baada ya sare ya 1-1 uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Mwadui walianza mchezo vizuri na kutangulia kwa bao la mapema la kiungo wake Abdallah Seseme dakika ya kwanza tu kabla ya Fuli Zuri Maganga kuisawazishia Ruvu Shooting dakika ya 69. Matokeo hayo yanainua Ruvu Shooting ikijiongezea pointi moja na kufikia 33 baada ya kucheza mechi 27 na kupanda hadi nafasi ya saba kutoka ya 8 kwenye msimamo wa ligi kuu ya timu 16, wakati Mwadui inabaki katika nafasi ya 9 kwa pointi zake 30 za mechi 27 pia. Winga wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva usiku wa jana alicheza kwa dakika 87 timu yake Difaa Hassan El Jadida ikilazimisha sare ya kufungana goli 1-1 na wenyeji Mouloudia Club di Alger almaarufu MC Alger katika mchezo wa kwanza wa kundi B ligi ya mabingwa Afrika. Msuva ambaye yuko katika msimu wake wa kwanza tu Difaa Hassan El Jadida tangu ajiunge nayo Juni mwaka jana kutoka mabingwa wa Tanzania Yanga, alimpisha kiungo Morocco Hussein Hokuche kumalizia dakika 3 za mwisho. Na wakati anaondoka Msuva, tayari timu yake ambayo iko pamoja na ES Setif ya Algeria na TP Mazembe ya DRC ilikuwa imekwisha fungana 1-1 na MC Alger. Na walikuwa ni wageni Difaa Hassan El Jadida waliotangulia kwa bao la mshambuliaji Morocco mwenye umri wa miaka 23 Hamid Ahdad dakika 77 kabla ya Amir Karui kusawazishia wenyeji MC Alger dakika ya 82. Mechi nyingine za ufunguzi zilizochezwa jana za ligi ya mabingwa Afrika, Ahli ya Misri ililazimika sare ya 0-0 na ES Tunis uwanja wa Borg El Arab mjini Alexandria, Misri, wakati bao pekee la Lemponye Shireleso dakika ya 36 lilitosha kuipa ushindi wa 1-0 Township Rollers dhidi ya KCCA ya Uganda katika mchezo mwingine wa kundi la ufunguzi uliochezwa uwanja wa taifa wa Gaborone nchini Botswana. La Liga, bao pekee la kiungo mwa Argentina Eva Maximiliano David Banega kwa penalti dakika 47 lilipa ushindi wa goli 1 Sevilla dhidi ya Real Sociedad katika mchezo uliofanyika uwanja wa Ramon Sanchez Pizjuan, na ushindi huo unaisogeza Sevilla hadi nafasi ya 7 kutoka ya 9 ikifikisha pointi 51 baada ya mechi 35, wakati Betis inabaki nafasi ya 5 kwa pointi zake 59 za mechi 35 pia. La Liga inaendelea leo kwa mechi 1, 2, 3, 4 kama ambavyo unaweza kuona kwenye televisheni yako, kuna maandishi yanapita chini yakielezea ratiba na matokeo ya mechi mbalimbali za soka. Nchini England, bao pekee la Anthony Conakate Dakika 57 lipa ushindi wa goli 1-0 Brighton and Hove Albion dhidi ya Man United katika mchezo wa ligi kuu ya England uwanja wa The American Express Community au The Amex. Man U wanalala kwa goli 1-0 usiku wa jana, kocha Jose Mourinho akiwania nafasi ya pili, vikwazo vinaanza kujitokeza hivyo. Ligi kuu ya England inaendelea leo kwa mechi kadha ambazo unaweza kuzitazama kama nilivyokuambia katika televisheni yako, kuna maandishi yanapita hapo chini yakielezea ratiba na muda wa mechi mbalimbali za soka zitakazochezwa siku hii ya leo, hali kadhalika na matokeo ya mashindano mbalimbali kuanzia jana. Kiungo mwa Ivory Coast Yaya Toure atahitimisha miaka yake 8 ya kuchezea klabu ya Manchester City wiki ijayo Jumatano, kufuatia kocha Mhispaniola Pep Guardiola kuthibitisha kwamba Toure hataongezewa mkataba na ataagwa Jumatano katika mechi dhidi ya Brighton and Hove Albion. Yaya Toure amecheza mechi 315 Man City akifunga mabao 79 na kutoa pasi ya mabao 50 na ameshinda mataji ya ligi kuu ya England katika misimu mitatu 2011, 2012, 2013 na 2014 na 2017 na 2018. Ameshinda kombe la FA mwaka 2011 na kombe la ligi katika miaka 2014, 2016 na 2018. Bondia nyota Mwingereza Anthony Joshua amefungua milango ya pambano kubwa la ngumi za kulipwa uzito wa juu dhidi ya David Haye, Mwingereza mwingine, ikiwa Haymaker atashinda pambano lake marudiano na Tony Bellew usiku wa leo uwanja wa O2 Arena. Babe huyo anashikia mataji yote ya uzito wa juu kasoro moja tu la WBC ambalo linashikiliwa na Deontay Wilder. Amesema yuko tayari kupigana na Haye kama atashinda pambano lake la leo dhidi ya Bellew. Haye anapanda ulingoni leo katika pambano la marudiano na Bellew kufuatia kupoteza pambano lililopita mwezi Novemba mwaka jana akipigwa kwa technical knockout round ya 11, lakini katika pambano hilo Haye aliumia mguu, hivyo akawa anapigana akichechemea kwa muda mrefu pambano hilo hadi alipokuja kusalimu amri raundi ya 11. Wapenzi wa ngumi wanaamini pambano kati ya Joshua na Haye linaweza kuujaza uwanja wa Wembley siti zake zote 90,000 iwapo litatokea. Naam, tutakwenda kwenye mapumziko. Tukirudi nitaungana na wachambuzi wangu kwa awamu ya tatu na ya mwisho ya Sports AM. Salim, tuwe mapumziko, tukirudi tutaingia sasa kwenye. Naam, tumerejea katika awamu ya tatu na ya mwisho ya Sports AM. Naitwa Mahmoud Zubeiry almaarufu Bin Zubeiry, na muda huu sasa ndio nawakaribisha wachambuzi wangu kwa ajili ya mijadala mbalimbali ya kimichezo, mijadala ambayo bila shaka itatupa mwanga wa nini kinastahili kufanywa kwa wakati gani na wapi tumekosea. Sisi ni wanadamu, sio malaika, na tunaamini michezo ya nchi inaongozwa na binadamu pia. Haimaanishi unapomkosoa mtu unasema hafai ama hafai kabisa. Hapana, manake tujirekebishe kutokana na makosa ambayo tunayafanya. John Jacob Mwansasu, beki wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, karibu tena kwa mara nyingine katika studio za Sports AM.
Asante sana.
Gaya Kingoba, mhariri wa magazeti ya Habari Leo na Daily News upande wa michezo, bila shaka karibu tena katika Sports AM kwa mara nyingine tena.
Naam. Nashukuru Mahmud.
Kutoka Mlimani TV tunaye Anwar Mkama, gwiji huyu wa Sports AM.
Naam. Asante sana.
Karibu tena, wewe nakutendea haki.
Nashukuru.
Mimi nisipoteze muda, hakuna muda wa kupoteza. John Jacob Mwansasu, kwa muktasari kuhusu Simba na Yanga, hatuwezi tukaiacha ipite hivi hivi. Sports AM ni kitu kikubwa na watu wengi wanakitazama. Kama kuna watu walikijadili katika maeneo yao, na sisi lazima tukijadili, isipokuwa katika maeneo ambayo tunadhani hayajaguswa. John Jacob, uliona mechi, ilikuwa mechi nzuri? Kwa muktasari, twende haraka haraka na muda wetu ni mdogo.
Kwa kiasi fulani mechi ilikuwa sio nzuri sana. Kama unavyojua hizi mechi zinakuwaga mara nyingi zina tension. Zina tension na Yanga kwa kiasi kikubwa alikuwa na tension kubwa zaidi kuliko Simba kutokana na matokeo ya siku za nyuma yalivyokuwa yanatokea. Sasa ni kitu ambacho kimewakosti mpaka kuja kupoteza hii mechi. Kwa hiyo kusema kweli mechi haikuwa nzuri sana ya ufundi, lakini ilikuwa ni mechi ambayo ina tension kama tunavyojua mechi zetu za Simba na Yanga the way siku zote zinavyokuwa. Kwa hiyo mechi haikuwa ya ufundi sana, mechi ilikuwa ni ya kawaida ambayo imetoa matokeo. I mean, Simba ameweza kupata
Sawa, Mgaa Kingoba, viwango vya timu ulivyonaje siku hiyo kwa muktasari sana?
Viwango vilikuwa ukiangalia vya kawaida na unaweza kusema kwamba kama kawaida ni mechi ambayo baadhi ya wachezaji unaweza kuwaweka kwenye viwango vya juu, wengine vya chini kutokana na jinsi walivyo perform pale. Ukiangalia kwa mfano kwenye upande wa Yanga bado safu ya ulinzi yake ilikuwa nzuri. Ukimwangalia Kevin bado alicheza vizuri ukilinganisha na baadhi ya wachezaji wenzake. Kuna wachezaji wawili watatu kwa Simba pia kulikuwa Simba angalau pazuri. Mimi nilimuona kama Kapombe na alicheza katikati, alicheza vizuri sana. Mkude alikuwa kwenye kiwango kizuri pia bora. Wengine nadhani kwenye safu yao shambuliaji ilikuwa ya kawaida tu ya siku zote, lakini baadhi ya wachezaji unaweza kuwapika ukaona kabisa kwamba walikuwa kwenye viwango vya juu kulinganisha na wengine.
Sawa sawa. Anwari Mkama, uchezaji wa marefa kwa ujumla ulikuwaje?
Naam. Marefa walichezesha vizuri, walijitahidi. Japo kuna matukio ambayo nafikiri kwamba ni ya kibinadamu huwezi kuyaona. Kwa mfano kama tukio la Kelvin ni tukio ambalo mwamuzi hawezi kuliona. Lakini pia tukio la kesi ilikuwa ni dhahiri ni kadi mbili za njano na stahili kadi nyekundu. Kwa hiyo marefa walijitahidi sana kuhimili mchezo, kulikuwa hakuna tukio ambalo unaweza kusema kabisa hii ni penalty ama hili ni goli refa ame nani. Kusema kweli walijitahidi sana kuchezesha mchezo na anahitaji sana sifa mwamuzi wa mchezo, waamuzi wote hata wasaidizi.
Asante sana. John Jacob Mwansasu, wewe ni mchezaji, umecheza mpira na umecheza mechi za Simba na Yanga, na kama wanavyosema tension zipo. Tukio la Kevin Yondan kumtemea mate beki mghana wa Simba Hassan Pekasi, unalizungumziaje ukiwa kama mchezaji ambaye umecheza, unajua tension inaweza kumpeleka mtu akafanya kitu gani? Unalizungumziaje tukio kwa muktasari sana, John Jacob?
Kusema kweli tukio lile lilikuwa sio tukio zuri, sio tukio la kiana michezo, especially kwa mtu kama Kevin. Kevin unajua ni senior player, ni mchezaji ambaye amecheza kwa muda mrefu sana, anazijua dabi, ameshacheza Simba, ameshacheza Yanga, amecheza national team. Sasa kwa kiwango chake inakuwa sio nzuri kufanya vitendo kama vile. Kwa mfano hata Luis Suarez miaka siku za nyuma alikuwa anafanya sana matukio kama haya, lakini baada ya kuwa matured sasa kwenda timu kama Barcelona ambayo amefika analipwa mshahara mkubwa, kwa hiyo uruhusiwi wala utakiwi kufanya makosa kama yale madogo madogo ambayo yanakuwa ni sio ya kiona michezo. Kwa hiyo Kevin hakufanya kitu sahihi.
Asante sana John Jacob, stopa wa zamani wa kimataifa wa Tanzania. Mgaa Kingoba, Simba walitengeneza nafasi nyingi sana wakaambulia bao moja. Hii ina maana kwamba Yanga walikuwa bora katika safu ya ulinzi au washambuliaji wa Simba hawakuwa makini siku hiyo? Labda hawakuwa makini, hawakuwa na bahati ama
Vyote vinawezekana Mahmud, lakini ni kwamba kwenye mpira wa miguu unapotengeneza nafasi na unatakiwa kuzitumia, wakati mwingine haitokei hivyo, na kuna mawili: moja, nyinyi wenyewe umakini wenu unaweza kuwa mdogo katika kumalizia zile nafasi ambazo mnapata, lakini pili, inawezekana safu ya ulinzi ya ile timu pinzani ambayo mnacheza nao wako makini zaidi. Kwa hiyo yote mawili yanawezekana. Simba naona kama hizo nafasi hawakuzitumia kwa sababu moja, inawezekana hawakuwa makini, lakini la pili, safu ya ulinzi ya Yanga katika siku za karibuni imekuwa vizuri sana.
na maarifa ya kutemea mate wapinzani pia akasaidia.
Sio maarifa ya kutemea mate, uwezo wa wachezaji uwanjani umekuwa mzuri
Anwari Mkama,
Naam.
ukiangalia.
mechi ya Jumapili Aprili 29 inaweza kuingia kwenye orodha ya mechi za kukumbukwa za watani wa jadi kwa namna yote.
Hapana. Kulikuwa hakuna kitu chochote ambacho kinadhihirisha kwamba hii ni mechi ya kumbukumbu. Yaani ilikuwa ni mechi ya kawaida sana. Na ubaya wa ile mechi ni kwamba Yanga waliingia wako chini na mpira ukaisha wako chini vile vile. Kwa hiyo ni mechi ni kwamba ilikuwa haina ushindani sana. Simba walitawala sana mchezo na ama kwa hakika naweza kusema kwamba kujibu tu swali lako Mahmud, hatuwezi kuingiza katika historia hizi mechi za Simba na Yanga.
Asante sana, asante sana Anwari Mkama. Tunasalia Dar es Salaam Young Africans, wawakilishi wetu hapa nchini Tanzania kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika hatua ya makundi.
Shirikisho.
Salimu Ustazi, kuna clip ya Yanga wanasafiri, wanaondoka wanakwenda Algeria juzi, unayo hapo Salim. Yanga, uongozi wa Yanga ulilazimika kuwabembeleza wachezaji wake. Tafadhali bwana, tunakuomba bwana, hali ngumu bwana, tusipokwenda aibu fedhea, tutapigwa faini na CAF bwana, tunakuomba. Ndio wachezaji wakapanda ndege kwenda. Pamoja na hayo, wachezaji wale nyota ambao wanaaminika wanabeba timu kama Ibrahim Ajibu, Obrey Chirwa na Kevin Yondani, hao hawakubembelezeka, hawajasafiri. Na Yanga imekuwa na wachezaji 19 kinyume cha matarajio wachezaji 20. Tena wachezaji wengine wakienda kuomba kwenye kambi ya Ngorongoro Heroes kwamba tumekwama, tuongezeni hawa vijana twende nao Ivory Coast. Mgaa Kingoba, hii hali mbaya inataka kuizoea Yanga sasa.
Huu msimu wa pili matatizo yanakuwa sehemu ya maisha ya Yanga. Tuamini uongozi umeshindwa.
Mudu, tulisema wakati fulani kwenye hichi kipindi kwamba kuna mawili. Moja ni kwamba kunapotokea matatizo kwenye taasisi yoyote, uongozi hawezi kujitoa kwenye lawama. Na mfano pia unaweza kuchukua kwenye familia yako hata wewe kwamba kama familia pale nyumbani inayumba na matatizo ambayo yanatokea pale, baba mwenye nyumba hawezi kujitoa kwenye tatizo hilo. Moja ya tatizo ya Yanga ni kweli kwamba kama kuna matatizo basi uongozi una sehemu ya kuyabeba haya matatizo na una jukumu kubwa kabisa la kwanza kwamba kwenye haya matatizo inapaswa kuyatatua, na wao kama viongozi wanapaswa kuhakikisha hayatokei. Kwa hiyo yanayotokea Yanga kwa sasa, uongozi kwa kweli, mimi kwangu ungeniuliza haya, kama mtu mwingine yoyote, uongozi hawezi kukwepa lawama, kwa sababu umechukua uongozi pale, kwingine ni wakuchaguliwa, wameomba wenye kwa ridhaa zao kuiongoza Yanga.
Sawa.
Kwa hiyo walikuwa wanajua dhima ambayo wataibeba kwenye ile timu. Yanga ni timu kubwa, Yanga ina mambo mengi makubwa, Yanga inahitaji vitu fulani. Kwa hiyo unapoomba uongozi kwenda kuiongoza Yanga, unajua hiyo. Hata mtu akuteuliwa pia anapoteuliwa pale anajua na kwenda kusimamia jukumu gani. Kwa hiyo moja ya matatizo Yanga, viongozi hawezi kukwepa lawama.
Asante sana. Asante sana Mgaa Kingoba. Amradi Mkama, na haya yanatokea wakati kuna klabu tunaambiwa ina udhamini wa kampuni kadha ikiwemo SportPesa, Macron, Azam TV, maji ya afya pamoja na michango ya wanachama, mpaka kuna sijui ya simu changia wanachama wote yanafanyika haya, na pia kuna fedha imeingia kutoka shirikisho la soka Afrika, japo si nyingi, lakini kama haija, wanasema utetezi wa uongozi anasema hela bado haijatoka, na kweli huwa haitoki mapema, lakini bado vyanzo vya mapato vinaonekana vinaainishwa.
Naam.
Kuna mdhamini wa Macron ulisainiwa, SportPesa, Azam TV wanatoa hela kupitia kipindi cha Azam TV, Yanga TV, alikadhalika na ushiriki wao kwenye ligi ya Vodacom kuna hela ya TV rights wanapata, ushiriki wao kwenye kombe la Azam Sports Federation kuna hela wanapata hiyo pia kutoka Azam TV. Kwa hivyo kwa nini pamoja na fedha zote hizi kuingia Yanga matatizo hayaishi?
Hapo kuna vitu vitatu Bin Zubeiry ambavyo ninavyoviona mimi. Cha kwanza, unajua kitu kikubwa unaweza kuwa na pesa lakini matumizi yako yakoje? Matumizi ni makubwa sana hizi klabu zetu. Katika usajili tumesajili wachezaji kwa pesa nyingi sana. Kama unakumbuka pesa Donald Ngoma ilikuwa ni pesa nyingi sana. Chirwa ilikuwa pesa nyingi sana. Bado kuna mishahara yao ni mishahara mikubwa sana kiasi ambacho inachukua fedha nyingi sana katika hizi ambazo umezisema. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kumekuwepo na madeni makubwa sana hizi klabu. Charles Boniface Mkwasa, katibu mkuu, nishawahi kumsikia kabisa anasema amejifunza ni kwa namna gani haishurutishi TFF imlipe. Kauli yake ilikuwa hiyo. Unajua anadai bado TFF masuala yake ya kocha wakati alipo timu ya taifa. Akasema siwezi kuishurutisha TFF kwa sababu nimejifunza kwamba na mimi kuwalipa watu madeni. Kwa hiyo hizi klabu na hasa Yanga ina mzigo wa madeni ambao kuna watu waliweka pesa zao pale wanadai hivi sasa pesa. Kuna wengine waliweka kama hisani, lakini baadaye wanakuja kusema bwana zile pesa ilikuwa ni deni. Wewe nadhani unafahamu. Lakini cha tatu, kumekuwepo pia na mianya ya kutokusimamia, usimamizi wa fedha sio mzuri. Na unazungumza hizi fedha za wanachama, lakini si wanachama wote wanachanga na zinafika kweli klabuni. Kwa hiyo kuna vitu vitatu ambavyo mimi naviona vya msingi ambavyo vinaifanya leo Yanga iwe katika mzigo mkubwa sana. Lakini la kwanza ni kwamba ina matumizi makubwa kuliko kiasi ambacho kinaingia.
Sawa sawa. Mwisho wa siku, John Jacob Mwansasu, nini suluhisho la matatizo ya Yanga? Tumemsikia Arnold anakuambia matumizi ni makubwa kuliko mapato.
Yeah, mimi nafikiri cha msingi kwa club kama Yanga, tena sio Yanga tu, club zote hizi kubwa za Simba pamoja na Yanga zinajivisha vitu ambavyo kusema kweli sio vya msingi. Tuseme wanaigana kwa vitu ambavyo sio vya msingi. Wangeweza kabisa matumizi yao kuyaweka yao ya kiwango cha kawaida kutokana na uwezo wao wenyewe kuafford. Kwa mfano kama nafikiri kwenye viwango vya mishahara ya wachezaji, wanawalipa wachezaji mishahara mikubwa sana tofauti na uwezo wao wa mapato. Sasa hiyo
Wakikusikia, kichwa akikusikia wewe, huyo unaye anakufuata DP huyo.
sasa mimi nafikiri hiyo ni sababu moja kubwa sana ambayo
Blaza wewe noma, blaza wewe kavu.
inawakosi. Kwa mfano angalia, Anuari amezungumzia hapa mchezaji mmoja Donald Ngoma, nafikiri kiasi chake cha pesa ni takwimu yake nilivyozisikia tarakimu zake ni kubwa sana kiasi kwamba sisi wenyewe au Yanga wana uwezo kabisa kuzalisha wachezaji wa kiwango cha Chirwa kwa kiwango cha bei ya exactly I mean cha Ngoma kwa kiwango cha bei ya chini kabisa, sio tofauti na kabisa na I mean, kiwango kile, kusema kweli kinakuwa
Cha ngoma. Rafiki yako Abubakar Kombo alisema hela ambao analipwa Donald Ngoma una uwezo kulipwa wachezaji watatu wazuri mno kutoka Uganda.
kinaleta ukakasi.
Kama utakwenda wewe mwenyewe utakaa wiki moja kuangalia mechi. Wanasema Uganda kuna wachezaji wazuri sana.
Yeah.
Naam. Asante sana John Mwansasu. Nikisalia kwako naanza na hili hapa. Hii wachezaji kugoma kwa sababu wamechelewesha malipo yao, lakini mwisho wa siku lazima wapewe ama kwa kwenda kuyadai kwenye mamlaka zile husika. Mwisho wa siku huwa wanapewa watu haki zao. Tumeshuhudia Yanga ina madeni ya wachezaji waliondoka, walikwenda wakadai mpaka FIFA, baadaye wanalipwa. Sasa wanapogoma hao wachezaji ni sawa?
Hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo kwa upande mmoja naweza nikasema sawa, kwa upande mwingine naweza nikasema sio sawa, kwa sababu kuna uzoefu vile vile. Kuna baadhi ya watu wamekubali kuyaacha madeni yao kwa muda, lakini baadaye wameshindwa kulipwa kwa wakati sahihi kabisa, au wanalipwa kwa kiwango kidogo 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 kiasi kwamba mpaka end of the day unakuwa huwezi kufikia malengo ambayo umejipangia na ule mshahara wako. Sasa nafikiri hilo nalo vilabu lazima vikae vifikirie jinsi ya kuwaenda wachezaji wao.
Sawa sawa, John Jacob Mgaya Kingoba. Mikataba inayosainiwa baina ya wachezaji na klabu inabeba miongozo ya ikitokea dharura za aina hii za kucheleweshewa tunafanyeje ili kuepuka migomo.
Na mara nyingi hii mikataba inazungumza tu malipo, na naamini wakati fulani mara chache pia inazungumzia jinsi gani inapotokea dharura kama hizo. Na mara nyingi hizi ni dharura ambazo nadhani siamini kama zinawekwa sana kwenye mikataba. Mara nyingi dharura ni zile za kuvunja mikataba baina ya timu. Lakini mimi nadhani njia bora kabisa katika hili ni kwamba ni lazima mamlaka hizi timu zetu zijue kwamba na wachezaji, ukiacha kwamba wanagoma, kocha amesema kidogo, lakini wana haki nayo Mahmudu, kwamba unapofikia mchezaji amekutumikia kwa miezi mitatu hajalipwa, ataishi vipi?
Kihistoria yako wewe hujawahi kutumika sehemu miezi mitatu hujalipwa?
Bahati mbaya sijapata, Mungu aepushie hiyo, lakini tunaziona na zipo kweli. Sasa hali ikifika huko lazima kuwe na jinsi gani ya kujikwamua. Mgomo hairuhusiwi, lakini wakati fulani inapeleka ujumbe kwa mamlaka zile kwamba hali imezidi kuwa mbaya.
Yeah. Ujumbe.
Migomo hairuhusiwi popote pale, kwa sehemu ya kazi hairuhusiwi.
Kipindi cha katikati hapa hii migomo ya walimu tulikuwa tunailaani sana, lakini na wao walikuwa wanakwenda mpaka mwaka.
Ndio hicho sasa, ukiwaacha
Asante Mgaya Kingoba. Tusiumbe. Anwar Mkama, lakini wachezaji na mameneja hawazijui mamlaka ambazo ukienda utapatiwa haki yako kuliko ni kugoma.
Naam. Wanazifahamu kwa sababu tunafahamu kwamba kuna TFF, kuna Sputanza ambao wanaweza kukusaidia, lakini pia kuna ngazi za kimataifa tunafahamu Boso alichokifanya, mlinzi wa zamani wa Yanga, raia wa Togo. Lakini sasa unajua aligoma naye, aligoma kwanza, baadaye akaenda kudai.
Lakini naye aligoma kwanza. Kuna kipindi ya kufanya kazi, lakini alilipwa kwa muda ambao aliutumikia na asioutumikia.
Alilipa. Naam.
Hicho ndio kitu ambacho kinaumiza mashabiki kwamba unapogoma unagoma kufanya kazi, na mpira tuchezi kila siku mechi. Kwa wiki utacheza mechi moja au mbili. Ukigomea mechi moja ina maana wewe ni mshahara wa wiki nzima mshahara wako umelipwa bure.
Naam, ni kweli. Lakini hapa sasa Yanga kuna kitu cha kujifunza. Kwa sababu unajua George Lwandamina tulikuwa tunamsifu sana Lwandamina. Lwandamina kitu ambacho alichokiweza ni kwamba kuwashawishi wachezaji, timizeni wajibu wenu, haya mambo yatakuja baadaye. Sasa matokeo yake ya kumkosa Lwandamina ndo haya. Wale watu wameshindwa, wachezaji wameshindwa kuwasikiliza wa viongozi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya msingi, lakini kusema kweli wanafahamu wanapotokea kupeleka malalamiko yao.
Sawa, nasalia kwako kiungo wangu Nyonde Nyonde.
Nyonde nyonde.
Kiungo Nyonde Nyonde Saidi Hamisi Ndemla ataondoka kama mchezaji huru kwenye klabu ya Simba kwenda AFC Eskilstuna ya Sweden baada ya kumaliza mkataba wake Aprili 30. Kwa kukumbusha ni kwamba Ndemla ilikuwa aondoke dirisha dogo mwezi Januari kufuatia kufuzu majaribio Novemba mwaka jana klabu hiyo ya ligi kuu ya Sweden. Swali langu ni kwamba Simba kujiruhusu kumwachia Ndemla aondoke bure ni uzembe au dharau?
Ni uzembe, sio dharau. Simba haina la kuidharau Eskilstuna, yani Eskilstuna hii klabu ya Sweden. Kwa sababu gani? Unajua hawa jamaa walikuwa wanamuhitaji Ndemla kwa mkopo. Walikuwa wanamhitaji kwa mkopo na baadaye ikaenda Simba akasema tuweze kumwachia Ndemla kwa mkopo. Huyu yani ndio hivi kilichotokea ndio hichi. Kwa sababu gani? Kama wangemwachia kwa mkopo.
Na wakati wanasema hivyo Kwamba tumtoe kwa mkopo Januari, kumbe mwezi Aprili 30 anamaliza mkataba.
Na walikuwa hawamtumii. Anamaliza mkataba wake na walikuwa hawamtumii pia. Ndemla alikuwa sio mchezaji wa kikosi cha kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo naangalia ni kwamba endapo mimi ninavyoona mimi, endapo angemwachia kwa mkopo, ina maana kulikuwa kuna muunganiko kati ya Simba connection kati ya Simba na hii klabu.
Na wale.
Wangejenga mahusiano mazuri.
Naona nani Mwasasa anakupokea, hebu mkabidhi hiyo mic.
John, na
Anavyosema Noel ni sawa sawa. Kwa mfano na kiwango cha pesa vile vile. Unajua mtu unapomtoa kwa mkopo, hata kiwango cha pesa vile vile mnaweza mkawa mnakiamini kwa kiasi fulani mnakuwa mnakipata. Kwa hiyo kingezidi kuwasaidia Simba kuliko kumwachia hivi hivi aondoke bila kuwa na connection wala kuwa na kiasi kidogo ambacho mnaweza mkawa mnakipata.
na kiasi fulani. Hawakuangalia mbali, wenyewe wameangalia kwa picha tu ya karibu.
Na Mgaa Kingoba, wewe unasemaje? Ndemla anaondoka bure, mwisho wa siku. Mchezaji ambaye katoka kwenye timu ya vijana ya Simba. Unakumbuka walianza kucheza mashindano yale ya under 20 Uhai Cup, wakatoka wakaenda benki ya ABC, cream moja nzuri.
20 Cup.
Amelelewa na Simba kwa namna yoyote, ni product ya Simba. Mwisho wa siku Simba labda atakuja kuamulia 20% ile ya mgao kama ile klabu itamuuza.
Ni kweli Mahmudu, kama kimetokea hichi itakuwa ni uzembe umefanyika, kwa sababu na bahati nzuri mimi naipa credit tu Simba, wamekuwa wazuri sana kwenye biashara ya wachezaji. Kwa hiyo sijui kwa nini kimetokea wamekwenda naye Ndemla mpaka mwisho wa mkataba wake, tena anaondoka pale akiwa huru. Itakuwa ni kosa kubwa sana amefanya, na ni mchezaji ambaye kwa viwango vizuri hata kwa Simba bado angeweza kupata nafasi, japokuwa hapa kocha hamtumii sana, lakini sio Simba tu, hata wangemweza kumuuza kwa timu ya ndani kama wangetaka kuwa mpinzani kuwapa silaha mpinzani wao. Lakini Ndemla bado ni kiungo mzuri sana kwangu mimi. Kwa hiyo ni swala ambalo Simba pengine watajutia au watazungumza upya na hawa bwana kuona kama kuna fee wanaweza kupata au utaratibu mwingine wa kumuuza. Inawezekana wakamsaini mkataba mpya wakampa Ndemla, kwa nini isiwe hivyo Mahmud?
Na mkataba mpya kwamba anaweza kwa
Ukimaliza wewe ukawa umenegotiate sasa hivi wamezungumza Mathini
mkataba umekwisha malizika Aprili 30 na tayari huyu mchezaji anafanya taratibu za kuondoka kama mchezaji ambaye hana klabu, lakini kujiruhusu kuingia kwenye miezi 6 ya mwisho bila kumwongezea mchezaji mkataba, na ukiwa katika miezi 6 ya mwisho wanakuomba mtu kwa mkopo, unamzuia.
amekondoka, basi hapo itakuwa uzembe. Basi ni uzembe. Ni kwa kosa.
Matokeo yake unasubiri wiki 2 za mwisho kabla ligi kumalizika, unaanza kumweka bench kujiandaa kumwacha.
Unaweza kuwa umetoka.
Ama unaitafsiri vipi? Siku za karibuni Ndemla amekuwa ayumo kwenye kikosi cha kwanza, lakini alikuwa na kiwango kizuri mpaka akaahidiwa zawadi ya gari ambayo nayo hajapewa.
Na kama ukiangalia
Na inasemekana zawadi ya gari pia ilikuwa habari ambazo sizo rasmi kwamba aliambiwa gari hii hapa, lakini kuna mkataba usaini upewe gari yake. Akasema basi gari yenu baki nayo, mkataba wenu bakini nao.
unajua kwa tuna tatizo kubwa sana la kufanya biashara ya wachezaji wetu na hizi klabu za nje. Simba kusema kweli walikuwa wanastahili sifa. Wamefanya biashara nzuri sana miaka ya nyuma, lakini sijui kimeingia nini sasa hivi. Kwa sababu kwa watu wengine sawa, Ndemla wanaweza wakamshawishi kumpa mkataba, lakini kumhakikisha kwamba wewe tunakuuza, lakini sisi tunachotaka tupate cha kwetu at least na tuwe tuna kiasi fulani, kwa sababu unapofanya klabu na hizi skills tu na klabu kubwa hizi utakuwa kuna kiasi fulani unachoingiza, lakini hakuna mazungumzo. Ndemla amekataa kusaini mkataba kwa sababu anajua uswahili, yani sio uswahili tuseme ubabaishaji wa klabu zetu sisi, kwamba wangemzuia na asingeweza kwenda. Ndio umri umefika kwenda kucheza soka la Ulaya.
Na inaripotiwa Bwana Mgaa Kingoba, mazingira aina ya Ndemla kukataa kusaini mkataba. Kuna wachezaji wengine pia, Mohamed Ibrahim Moa tumuoni Simba, pia naye inasemekana amekataa kusaini mkataba, na inasemekana pia kiungo Muzamil Yasini naye amekataa kusaini mkataba. Simba inafanya vizuri, Simba inaongoza ligi kuu, Simba inashinda, inafunga mpaka mtani wake wa jadi. Haya yote yanafunika udhaifu mdogo mdogo kama huu unaojitokeza, ambao labda athari zake zitakuja kuonekana mbele ya safari. Hili unalizungumziaje Bwana Mgaya Kingoba, mwandishi mzoefu kabisa?
Kama usema Mahmudu, tulivyosema awali kwamba kuliacha mikataba hii mpaka ikifika mwisho ni tatizo. Kunaonekana kuna tatizo la maamuzi mimi naloliona ndani ya Simba kwamba hawa wachezaji ni kwamba kama Simba walingeona kabisa hawawataki wangezungumza nao mapema ili kuwaruhusu ama kumaliza mikataba yao ama kuondoka, kwa sababu kwa sasa wanachokifanya kwamba wachezaji wataondoka wakiwa huru. Kama tulivyosema, hasara yake ni kubwa sana kwa klabu. Wangeweza kupata fedha nyingi ambazo zingewasaidia kuendesha. Tumeona huku upande wa pili wanayumba sababu hata fedha hawana. Kwa hiyo mikataba ingewasaidia wao katika kujiongezea kipato, kwa sababu hapa tumeona kama tutoa mifano, bado nasisitiza Simba walikuwa na wachezaji wengi wameuza, wamepata fedha. Fedha zimetumikaje tunaweza tukajadili siku nyingine, lakini zipo fedha zimepatikana kwa kuuza wachezaji. Sasa kwa nini ifike mahali mpaka wachezaji wamalizane, mvutane katika hii vitu? Kwa nini? Pengine na aina ya uongozi tulionao sasa kwenye klabu yao.
Tatizo.
Asante sana Bwana Mgaa Kingoba. Sasa nakwenda kwa stopa John Jacob Mwasasu. Timu ya taifa vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys imefanikiwa kutoa ubingwa wa Under 17 wa CECAFA nchini Burundi. Kocha Oscar Milambo, kocha kijana mdogo chini ya ushauri wa ufundi wa Kim Poulsen Denmark na kocha wa makipa rafiki yako Peter Manyika wanafanya kazi nzuri kabisa, timu inachukua kombe.
Sana.
Nini kifanyike baada ya hapo? Sisi ni wenyeji wa fainali za AFCON Under 17 mwaka 2019 na hao ndio vijana ambao tunawategemea.
Mimi Mahmudu ni muumini sana wa soka la vijana. Kwa hiyo nini kifanyike? Cha kwanza kabisa, kwanza kuzisaidia nazo hizi timu zetu za kubwa, Simba, Yanga, Azam, Mtibwa, timu zote zile kubwa ambazo zinataka uko mbele ya safari kuchukua ubingwa au kushiriki vizuri katika mashindano yetu ya Afrika. Sasa cha msingi ni kuziandaa hizi timu zao za vijana, kuanza kupick sasa kule vijana kwa ajili ya kukaa nao. Yanga nimependa sana wamefanya hicho kitu kwa golikipa.
Naam, Kabwili.
Golikipa wetu huyu wameanza kumchukua tangu huko under 17 mpaka sasa hivi amefika under 20. Anakuwa kwenye misingi ile ile ya Yanga Africa. Kwa mfano kama zamani kulikuwa kuna tradition kabisa ya hizi timu. Unamjua kabisa aina huyu ya mchezaji huyu ni Simba, aina huyu ya mchezaji huyu ni Yanga. Tangu zamani. Sasa hicho kitu kinasaidia sana. Kwa hiyo hizi timu zetu mimi nasema zijitahidi sasa hivi. Haziwezi kushindwa. Mahela ya chungu mzima sasa hivi kuna sponsorship, kuna nini, wajitahidi kushusha matumizi yao ambayo hayana msingi kwa ajili ya kuinvest sasa kwenye timu za watoto. Baadaye watakuja kupata timu nzuri sana, na hata sisi Tanzania tutakuja kupata watoto watakuwa katika viwango vizuri, tutawatumia under 20 mpaka kwenye timu ya taifa.
Asante sana Mgaa Kingoba. Vijana hawa ndio vijana ambao tunategemea tuingie nao kwenye fainali za Afrika za Under 17 ambao sisi tutakuwa wenyeji mwakani katika mji, mashindano yatafanyika Dar es Salaam, nadhani viwanja vitatajwa baadaye hapo, ili waive kwa kiwango ambacho kitatusaidia kufanya vizuri kwa mashindano.
Ndio.
Nini kifanyike?
Moja ni kuendelea kuwatunza hawa watoto, na kuwatunza kunajulikana kwamba tuendelee kuwa nao kambini, tufuatilie mienendo yao na pia tupate mechi hizi mbalimbali ambazo zitakuwa zinatusaidia. Tumetoka kwenye hii ya CECAFA, lakini naamini bado kuna sisi wenyewe kupitia TFF tunaweza tukaorganize mashindano yetu ya kupitia hata vilabu hivi kama alivyosema kocha hapa, kuna timu wana timu zao za chini ya umri wa miaka 17, tukashiriki mashindano maalum kwa nia kuwajenga hawa, lakini pia kutafuta wengine ambao watasaidia kwenye haya mashindano, kwa sababu tutakuwa tuna timu pana zaidi, tutakuwa na wigo mpana zaidi wa kuchagua wachezaji, kwa hiyo itasaidia.
Yeah.
Mimi ninachoona kimoja ni hayo, TFF isiwaache tu. Nimemsikia rais anazungumzia kuibiwa au kuchukuliwa wachezaji na klabu nyingine, klabu zetu hizi, lakini pia sio klabu tu, hata wao jinsi ya kukaa na hao watoto pia ni muhimu. Tumeona huko nyuma baadhi ya watoto hao walitelekezwa, timu zikafa, zikawa hazijulikani mpaka wamepotea. Sasa wako kwenye ramani ya mpira hawajulikani wako wapi, ambao walitupa sifa kama hizi ambazo tumezipata Burundi. Kwa hiyo la msingi linaanzia kwenye TFF wenyewe, jinsi ya kuwatunza hao watoto.
Sawa. Bwana Anwar Mkama, na wewe mchango wako katika hili la Serengeti?
Naam. Katika hili la kwanza kama alivyosema King hapa na coach John, kwamba lazima michezo tupate michezo migumu. Kama unakumbuka Serengeti Boys tulioandaa kwenda Gabon ilipata michezo migumu sana ya timu za Afrika Magharibi. Ghana walikuja hapa, Misri walicheza hapa. Kwa hiyo lazima ipate michezo ya namna hiyo. La pili ni kwamba lazima tuangalie fursa za mashindano. Kuna yale mashindano ambayo yanatokeaga ya timu za vijana. Kwa mfano tulishiriki mashindano yale bila shaka ya India, nakumbuka kama sikosei, ya India ilikuwa mapema kabisa. Kwa hiyo tuangalie hizi fursa za michezo, lakini bado tunastahili pia kama alivyosema King hapa kuangalia ni michezo, yani hapa hapa nyumbani namna gani ya kuwasimamia wa vijana. Hao vijana wanacheza mpira mzuri sana. Na unajua ya kwamba hii ni timu ambayo hata nilikuwa namsikiliza Musonye. Musonye ameipigia chapuo sana Tanzania, ameisifia kwamba ndio inakuja vizuri sana katika soka la vijana Afrika Mashariki. Waziri Mkuu wa Somalia siku alikuwepo pale, ameshuhudia, yani ametoka Somalia kuja kuishuhudia timu yake, lakini imekutana na kipigo cha goli 2-0. Kwa hiyo ujue ni kwa kiasi gani tunatakiwa kuisimamia timu vizuri.
Na hili kwa kuongezea tu ni kwamba inapofikia Somalia, moja ya nchi ambazo zilikuwa zinaburuza mkia kisoka, inaingia fainali ya mashindano ya vijana ambao ndo Future Stars mbele ya vigogo kama Uganda, Kenya, Sudani zote mbili, Rwanda na Burundi.
Tena imetoka kumtoa bingwa.
Tunaona nini kwenye mustakabali wa soka ya Ethiopia, wa Somalia?
Kwamba soka linakuwa na hakuna sasa hivi timu ya kudharau, kwa sababu kuna wakati sisi tulienda katika michuano ya COSAFA tukafungwa na Madagascar kama nakumbuka, Yani sasa hivi soka limebadilika, watu wanaangalia mpira kwenye kioo na wanachokiangalia wanataka wakipractice sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo Somalia ukiangalia walikuwa wanapiga mpira wa kitabuni. Tulichowazidi sisi siku ile ni kwamba sisi wachezaji wetu walikuwa wanaelewana vizuri, alafu wako fiziki. Unaona timu kweli kusema kweli imejiandaa, lakini Somalia wana mpira wa hali ya juu, na mimi nilishangaa sana kiwango cha Somalia.
Asante sana.
Watu hawaangalii history sasa hivi, wanaangalia unafanya nini sasa hivi.
Waangalie tena historia.
Yeah.
Ehe, naam.
Okay. Mwalimu John Jacob Mwansasu, TFF imefanya mabadiliko ya benchi la ufundi la timu ya wanawake ya wakubwa ya Tanzania Bara, Kilimanjaro Queens. Kocha aliyeipa timu ubingwa wa CECAFA Challenge mwaka jana bila shaka nchini Uganda, Sebastian Koma amepewa kisogo na badala yake Bakari Shime amepewa timu hiyo.
Naam.
Swali langu ni kwako ni kwamba haya ni mabadiliko ya aina gani?
Ni mabadiliko kusema kweli, mimi nasema ni mabadiliko mabovu sana ambayo hayastahili kabisa kabisa kabisa. Kwa mfano kama sasa sijajua, kwa sababu unajua kuwafundisha girls tofauti na unavyowafundisha boys. Hiyo inahitaji kwanza experience. Cha pili, mwalimu anayeondolewa na kuingizwa mwingine, huyu mwalimu anayeondolewa alikuwa na experience kubwa sana ya haya mashindano, ndo kama unavyosema ameshaipa ubingwa. Sasa hata kama kulikuwa kuna tatizo, nafikiri tatizo limetokea mpaka yeye kubadilishwa kutokana na matokeo exact, matokeo na Zambia.
Matokeo ya Zambia. Na hakupoteza mechi.
Sasa hiyo exact, hiyo hivyo ni vitu ambavyo kwenye michezo vinatokea tu. Vinatokea tu. Sometimes unaweza ukaongoza mpaka goli 3. Tumewahi kuona hata kwenye finali ya Champions League, I mean, AC Milan alikuwa anaongoza goli 3, Liverpool akaja dakika 45 zinazokuja akarudi. Kwa hiyo ni vitu vya kuviangalia kabla ya kukurupuka, athari zake mbele itakuwa nini, kwa sababu tutakuwa tunarudi tena hatua 10 nyuma.
Naam.
Yeah.
Sawa, unakwenda hatua mbili mbele na kurudi 10 na kujipongeza. Sawa, Mgaa Kingoba, inafahamika Bakari Shime ni kocha wa timu ya JKT Tanzania. Na kwa kumchukua katika timu ya taifa maana yake ameazimwa. Je, bado tupo kwenye zama hizi za timu za taifa kuazima makocha wa klabu?
Mbaya. Haifai. Kwa nini tuazime? Kwa sababu kama Sebastian yupo, mimi sioni kwa nini yeye aliondolewa kama anavyosema kocha. Kwa sababu kwa vigezo vyovyote vile bado ni kocha mzuri. Amechukua timu mwaka jana, amechukua ubingwa, amekuwa na hiyo timu ya wakubwa ya wanawake, imekwenda imeshindwa bahati mbaya kama tunavyosema hapa. Kwa hiyo matokeo haya yasingeweza kuathiri chochote. Sasa huyu Shime analetwa kama zimamoto, yani kwa nini aletwe kama zimamoto? Hey, hakuwa na sababu.
Asante sana, asante sana. Hii zimamoto inayozungumzia Mgaa Kingoba sio ile timu ya Zanzibar. Zimamoto ni aina ya maandalizi, maandalizi ya rafiki yangu Mgaa nani Alfred Lucas anatia maji bwana hii. Naam, saa 1:30 dakika 90 za Sports AM zinakamilika katika mtindo huu. Mimi ni Mahmud Ramadhan Zuberi almaarufu Bin Zubeiry, nilikuwa na Anwar Mkama kutoka Mlimani TV, Mgaa Kingoba kutoka Daily News na Habari Leo, pamoja na John Jacob Mwansasu kutoka, huyu ni kocha wa zamani ni kocha wa zamani wa timu za beach soccer, mchezo wa bata ule, na mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga ya Dar es Salaam. Bwana, nasikia yule Romero jina lake ni Mwaruka hapo kweli. Asante sana. Sports AM natia nanga namna hiyo, tena kesho hapa hapa saa 1:30 asubuhi. Bin Zubeiry.